Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia kwenye kurasa za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TPA, yani kasababu ubia na Dubai, yasema kinachosainiwa si mkataba, spika aonya upotoshaji, Kibajaji amjibu Mbowe, amtuhumu kwa kauli za kibaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mahojiano maalum, Msekwa afunguka mchakato wa muungano, asema Nyerere alikunywa mvinyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mpango wataka uwiano wa uchumi, usalama wa bahari. Habari katika ukurasa wa 3. Tume ya mipango kurejeshwa, majukumu yatajwa. Habari katika ukurasa wa 15. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo ni uhamisho wanandoa kuandaliwa utaratibu. Habari katika ukurasa wa 3. Raza afariki dunia, Dr. Mwinyi amlilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. NHIF yasitisha huduma vituo 11. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mapya aliyedaiwa kujinyonga mahabusu. Stella alikuwa na jeraha kichwani, ni aliyedaiwa kujinyonga kituo cha polisi, uchunguzi wa baini alikuwa na jeraha kichwani, tatizo la upasuaji. Mahakama yatoa wito kwa DCI Kingai kutoa ushahidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika idara ya usalama kufumuliwa, wabunge waridhia huku wakitoa angalizo, viongozi wa kisiasa kulindwa na usalama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yafafanua hoja 4 uwekezaji bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mpango wa charuka uhifadhi wa bahari atoa maagizo haya. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum hatari ya kujipima ukimwi mwenyewe kupitia rapid test. Habari katika ukurasa wa 13. Raza aacha historia kujaribu urais kutetea maslahi ya Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bandari yazidi kuanika ukweli, yasema hakuna mkataba uliosainiwa, kilichosainiwa ni MOU, yaani faida uboreshaji bandari, azimio kutoa bungeni kesho. Habari katika ukurasa wa 4. ACT ya waonya vikali, yataka wasitumie suala hilo kuingiza ubaguzi, kuzusha taharuki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi CCM Zanzibar wamlilia Raza. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Burundi zafikia makubaliano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Biteko ataka sekta ya madini kuchangia zaidi fedha za kigeni. Habari katika ukurasa wa 5. Chanzo malori kukwama nchini Malawi hadharani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Papa Francis anaendelea vizuri baada ya upasuaji wa utumbo. Habari katika ukurasa wa 19. Vibanda vya video kichocheo mimba kwa wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uendeshaji wa bandari moto, Mbowe Zito wanena, spika TPA watoa ufafanuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wazazi wajijazia ripoti kadi kliniki pasipo kuhudhuria vituo vya afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Sarakasi zazidi kunoga CWT. Habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika jela miaka 4 kuua kwa kuingilia ugomvi mama na mtoto, jahazi yanaswa na madumu 925 ya mafuta ya magendo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Miquissone atajwa kurejea Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Huu ndio ukweli kuhusu DP World, ni fursa kwa Tanzania kuweka historia. Siri ya upotoshaji ni wivu wa maendeleo. Mbossa, Dr. Tulia wavunja ukimya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tuache siasa, sakata la DP World zito. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia afanya uteuzi viongozi wa 4. Habari katika ukurasa wa 3. Lusinde amfyatua Mbowe, adai ni mbaguzi, aachie wengine. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mohamed Raza fariki dunia da azikwa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais Samia kuongoza baraza la biashara leo. Habari katika ukurasa wa 3. Chongolo ahimiza uzalendo kwa vijana Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwanahabari lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni hakuna jipya uwekezaji bandari Dar es Salaam, imetokana na TICTS kushindwa kujiendeleza ndani ya miaka 22 kwa kutonunua mitambo ya kisasa. Uwekezaji wa DPW ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi katika bandari ili kuchochea ongezeko la mapato. Lusinde asema hakuna tofauti mwekezaji wa awali na ajaye kwa maana ya ushirikiano na TPA. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango rasilimali za bahari ni utajiri, aziagiza mamlaka kutoa elimu juu ya changamoto zinazojitokeza kwa jamii na ekolojia baharini. Ataka kuwekwa kwa mikakati madhubuti ya kulinda kuhifadhi bahari na rasilimali zake. Habari katika ukurasa wa pili. Mwanahabari limeandika Mbossa, bunge lina haki kukubali au kukataa mkataba. Habari katika ukurasa wa 3. Zitto wataka wabunge kuwatoa hofu wa Tanzania sakata la bandari. Habari katika ukurasa wa 4. Dizeli yashuka bei kwa 3% na petroli 2% Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni karata ya mwisho, ni Mayele na Saido, Yanga ina bonge la pati, Mbeya City KMC pata chimbika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika timu 4 za juu pamoja na timu 4 zinazopambana kushuka daraja. Imeisha hiyo. Fei rasmi Azam, Yanga yavuna pesa. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika toleo maalum la ligi kuu ndani, hadithi mpya ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye ukurasa wa 16. Kwenye transfer zone gazeti hili limeandika Amrabat aitega Manchester United. Lakini pia gazeti hili limeandika hao Simba ni padogo tu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Ijumaa ya leo. Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika ni kufa kupona kilele ligi kuu, Feitoto amshukuru Rais Samia, Singida Big Stars kumalizana na Kafu mapema. Habari katika ukurasa wa 23. Messi apandisha bei ya tiketi Inter Miami. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.